Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amewataka Watanzania kutopuuza siasa, akisema ndio msingi watakaoboresha maisha yao. Msingi wa kueleza hayo ametokana na kile anachodai kuwa baadhi ya Watanzania wamekuwa mstari wa mbele kujadili na kufuatilia masuala ya mpira, hasa klabu za Simba na Yanga badala ya siasa. Siasa ni maisha yako, msipuuze. Jadili mabadiliko ya maisha yako, ndio maana tumekuja kwenu mtunge mkono katika hoja ya no reform no election. Mpo tayari kupigania kufa na kupona kuhusu Simba na Yanga, lakini hamko tayari kupigania siasa au kura yenu. Tumekuja kuwaomba msipuuze siasa, kwa sababu mtateseka kwa maisha yenu hayatabadilika tusipopigania mabadiliko sisi wenyewe. Badala yake tutaweka mbele mziki na Simba na Yanga, tutaendelea kuteseka. Heche ameeleza hayo Alhamisi Aprili 17, 2025 wakati akihutubia mkutano hadhara uliofanyika Tandahimba wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, akinadi ajenda ya no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, huku akisisitiza endapo wananchi wakipuuza siasa nayo itawapuuza. Operation ya no reform no election imeanza kanda ya Pwani Aprili 16 ikitarajiwa kukamilika Aprili 23. Tayari no reform no election yenye lengo la kushinikiza serikali kufanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi imeshafanyika mikoa ya Mbeya na Iringa. Mikoa mingine ni Rukwa, Njombe, Songwe, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Katika mkutano huo wa Temeke, Heche amesema ni wajibu wa kila mwananchi kushiriki katika kufanikisha mabadiliko ikiwemo kukata mifumo mibovu ya uchaguzi isiyoruhusu haki kwa vyama vyote vya siasa. Tunachohitaji mfumo usiokuwa na upendeleo kwa mtu yoyote. Ndio maana Chadema tunasema no reform no election, kuwepo na tume huru yenye haki. Tunahitaji kura yako iwe na heshima ili viongozi wawajibike kwako. Awali, naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara na Zanzibar Ali Ibrahim Juma amesema chama hicho kimeamua kuwa kwa dhati kabisa kuwasimamia Watanzania kupata haki zao za msingi kupitia no reform no election. Juma amesema ni wakati wa kuungana ili kudai mabadiliko yanayoanza yatakayotoa fursa kwa wananchi. Kura zinazopigwa zinahesabiwa na kiongozi wanayemtaka anapatikana kwa kutangazwa ili kudumisha amani. Tunaamini mifumo ikiwa safi, Chadema itashinda nafasi nyingi na kwenda kuwatetea Watanzania kwenye nafasi za maamuzi, tofauti na mfumo uliopo sasa si rafiki, na tukisema tuingie kwenye uchaguzi yatajitokeza ya mwaka 2019, 2020 na 2024. Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Chadema Bazecha Suzan Lyimo amesema Tanzania imejaliwa na utajiri mkubwa na rasilimali za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akitoa wosia ili nchi ipige hatua kimaendeleo inatakiwa kuwa na mambo manne. Kwanza, alisema watu wakati huo tulikuwa milioni 7. Pili, alisema ardhi tunayo kubwa na inafaa kwa kilimo. Tatu, siasa safi na uongozi bora, lakini tunachoamini Chadema tumekosa uongozi bora, ndicho kinachotusumbua kama nchi. Lyimo amedai tangu kupata uhuru mwaka 1961 Watanzania wengi ni maskini na haujaletwa na Mungu, bali chimbuko lake ni kukosa kiongozi ama viongozi wasiokuwa na kufikiria ama fikra kubwa kuweza kuzitumia rasilimali zilizopo na kuwanufaisha Watanzania wote. Tuna kila sababu ya kuweka uongozi wenye maono ili kubadilisha maisha ya Watanzania. Umaskini wetu haujaletwa na Mungu. Tunatakiwa kupata watu wa kutuvusha na kufikisha maisha tunayostahili kuweza kuishi hapo baadaye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.